Hali ya mshike mshike huenda ikashuhudiwa hapo kesho katika hafla iliyopangwa ya kumtawaza spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi kama msemaji wa jamii ya Gema.
Na shughuli hiyo itafanyika Murang'a baada ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kudai kuwa kutawazwa kwa Muturi katika madhabahu ya kiasili ya Agikuyu ya Mukurwe na Nyagathanga kunakiuka tamaduni za jamii hiyo.
Na mwanahabari wetu Melita Oletenges anayo taarifa ya kindumbwendumbwe hicho.
Mipango ya kutawazwa kwa spika wa bunge Justin Muturi kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya imekumbwa na vikwazo kadhaa. Cha hivi punde kikiwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria anayeapa kuwa mkutano huo hautaendeshwa katika madhabahu ya Mukurwe wa Nyagathanga kwani ni kwenda kinyume na tamaduni za jamii ya Agikuyu.
Rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta akitafuta cheo hakuingia hapo, ako na anamaliza muhula wake hajaingia hapo. Alafu tuwe na kibaraka mmoja ambaye anasema anataka kuingia hapo awe Mungu wa Wakikuyu. Haki ya Mungu, mimi ni mtoto wa Kikuyu na Mumbi, mimi nimekataa.
Kwa mujibu wa Wairia, madhabahu hayo ni asili ya jamii ya Agikuyu na hivyo hafla ya kutawazwa kwa Muturi inazua utata, hasa ikizingatiwa kuwa kumekuwa na ubishi kuhusu kutawazwa kwake.
Akiingia hapo ni mtu ambaye anajiweka kitanzi. Sisi tunamsaidia, ni mtu ambaye ni kama anataka kujinyonga.
Hii leo polisi mjini Murang'a waliwatawanya wawakilishi wa wadi walioandamana kupinga mkutano wa Jumamosi na kumkamata mmoja wao Habire Chege.
Kenyatta mzee ambaye alituaga rais na huyu Kenyatta mwingine na Kibaki hawajatuletea askari ati wakuje ili waweke mtu ndani ya kanisa yetu ya Wakikuyu.
Kutawazwa kwa Muturi kunaonekana kuchukua mkondo wa kisiasa, huku viongozi kutoka Mlima Kenya wakielezea misimamo yao katika mitandao ya kijamii. Katika mtandao wake wa Twitter, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema na namnukuu, "Ikumbukwe kwamba kama jamii ya Agikuyu, kiongozi wetu ni Rais Uhuru Kenyatta na hatamu yake ya uongozi haijakamilika. Kulingana na tamaduni zetu, huwezi kumrithi mtu akiwa hai." Hata hivyo, wazee wa jamii ya Ameru yaani Njuri Ncheke wana maoni tofauti.
What we did kama wazee, sisi tulikuwa na tafuta kiongozi, hatukuwa na tafuta mwanasiasa, na tuliona Bwana Muturi ana uongozi.
Spika Muturi amesalia nyumbani kwake kufuata taratibu za tambiko hilo kabla ya hafla hiyo ya kutawazwa kisiasa Jumamosi hii, jambo ambalo vilevile limezua tetesi bungeni.
He's been put in quarantine for about 8 days or 10 days in some place. How safe, Mr. Speaker, is our speaker?
Kinaya ni kwamba wazee wa Embu kaunti anakotoka Spika Muturi wanadai hawajahusishwa katika mipangilio ya hafla ya kesho, jambo linaloibua utata kwani Muturi ni mzaliwa wa Mbeere. Melita Oletenges, NTV.
Hayo ya Muturi huenda akakosa vyote, manake aliambiwa sikaribie mke, sioge maji safi, sasa ananyimwa kuingia mzimuni.